Na uimara huo ni kwa sababu ndani yake wana nguvu ya Mungu. Umetufundisha jambo kubwa sana, Mungu akubariki sana. Lakini Baba Askofu, jana wakati unahubiri, nisingekuwa na hofu ya Mungu kidogo, ningekimbia yale mahubiri. Yaani kama ni kunyosha, ulinyosha kamba kweli kweli. Mara nyingi Baba Askofu, philosophically tu katika falsafa kawaida sana, watu wengi kwenye misiba kama hii huwa tunamuonea huruma aliyelala. Lakini ni actual fact, huyu aliyelala hana maumivu wala hana kitu anachokisikia tena. Na ili sisi tuoneshe kwamba kweli huruma tulionayo ina maana, huwa inapimwa kwa kizazi kilichobaki. Tupo tuliojiita ni marafiki wa Lawrence. Tuko wapi baada ya kifo chake? Tupo tuliojiita marafiki wa Lawrence. Tuko wapi kwa baba yetu baada ya kifo chake? Tupo tuliojiita marafiki, mkono wetu uko wapi baada ya kifo chake kwenye matengenezo, kwenye sadaka ya kanisa hili? Tuko wapi baada ya kulala kwake? Wale waliokuwa wamewashika mkono vijana wasio na uwezo, kuwasomesha, kufikisha vision yao mbele. Je, baada ya kifo chake vision za watoto wale zimezima au zitakuwa hai? Kama tuna huruma kubwa ya kuona huruma kwa mtu aliyelala, lazima tukayaoneshe matendo hayo, kuishi maisha yenye mguso kwa kizazi alichokihudumia. Na hiyo ndio itakuwa falsafa ya kweli ya kumwenzi Lawrence Mafuru. Ndugu yangu, kaka yangu Mtaka amesema kwamba alikuwa na akili nyingi sana. Aliishi kwa kumshika Mungu. Na mimi leo nataka nijaribu tuone kama kweli tumezirithi akili za aliyelala. Na jaribio hili nalifanya kidogo tu. Baba Askofu, kwa kuwa ameishi katika Ukristo, tunaamini kanisa limempoteza mtu, lakini katika imani ya kweli kwamba ipo siku atafufuka. Lakini hapa kanisani alikuwa na sadaka, alikuwa na zaka, alikuwa anasaidia watu. Na hapa tumekuja wengi, tumevaa suti kuonyesha dhahiri kwamba tumesikitishwa na jambo hili. Nataka wote kwa pamoja tuiache sadaka kwa kumbukizi ya Lawrence Mafuru. Na mimi Baba Askofu, kwa kuwa kanisa hili nimeliona nje huko bado linaendelea kujengwa, lazima tuweke alama ya Lawrence Mafuru. Lazima inunuliwe mifuko ya simenti, zinunuliwe rangi, ili mnapopaka mnasema kwa utukufu wa Mungu, lakini kwa mambo makubwa ambayo Lawrence Mafuru aliyafanya. Na sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tutamuenzi hapa hapa kanisani kwa kutoa milioni 5. Na naomba wengine wote pia mtuunge mkono kwa sadaka hiyo kubwa. Tusitoke bila kuacha sadaka hapa ndani. Na hapo ndio kweli atakuwa rafiki yetu, atakuwa ndio mtu wa huruma. Kwa yale yote mliyoyahubiri, hebu nione kama kweli tumeyaelewa. Na yale mahubiri ya Baba Askofu ya jana, nione kama kweli tumeyaelewa. Sadaka hii itafanya kazi ya ukarabati wa kanisa, lakini Baba Askofu atajua tena kingine. Wapo watoto hapo wanalia kwa sababu walikuwa na wahudumia ndugu yetu Mafuru. Kwa tuianze sadaka hiyo muda huu kwa dakika chache sana, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wote shikeni sadaka ili tuweze sadaka hii kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na mimi naomba ule mfuko wangu kidogo kama upo, nitoe sadaka yangu hapa kumwenzi Mafuru. Na baada ya hapo tutaendelea kumwenzi mama kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa mnafahamu kwamba sijarudisha kipaza sauti kwa pulpit team, na kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema tufanye jambo kwa ajili ya kumbukizi ya rafiki.